Vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hakika Simba kwa hivi sasa ni level za kimataifa. Hiyo Simba kwa jinsi ambavyo inajijenga, basi huwezi kufananisha na klabu nyingine kutoka hapa Tanzania. Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya Simba, ambaye kipindi anaingia watu wengi waliosema maneno mengi, sio mzoefu, sijui kafanya nini, ni mwanamke, lakini mambo ambayo anafanya ndani ya klabu ya Simba hata Senzo Mazingisa hakuweza kuyafanya. Uongozi wa klabu ya Simba umeweka wazi kuwa upo uwezekano mkubwa wa timu hiyo kushiriki mashindano ya African Super League ambayo yanatarajiwa kuanza kufanyika hivi karibuni. Siku ya jana Machi 12 nchini Morocco kulikuwa na uchaguzi wa CAF nchini Morocco ambapo rais mpya amepatikana ambaye ni Patrice Motsepe, mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, amesema kuwa kuna mpango wa kuanzisha mashindano ya African Super League na yatashirikisha timu 20. Ikiwa mashindano hayo yataanza kwa Tanzania, Simba itakuwa imepenya jumla kwa kuwa kwa sasa ipo hatua ya 16 bora ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia aliongezea Barbara Gonzalez ambaye ameandika namna hii kupitia ukurasa wake wa Instagram: ulikuwa ni wasaa mzuri kukutana na rais wa FIFA Gianni Infantino pembezoni mwa mkutano wa CAF Elections 2021. Maandalizi ya kuanza kwa African Super League ambayo itashirikisha vilabu 20 yanaendelea. Tunatarajia kwamba Simba itashiriki hivi karibuni. Hayo ni mashindano ambayo CAF inataka kuyaanzisha, ambayo pia itakuwa inashirikisha timu zile kubwa tu kwa bara la Afrika. Yaani kwa mfano, kwa eneo ambalo wameweza kufika Simba kwa hatua ya 16 bora kwenye mashindano hayo, hivyo kuna uwezekano mkubwa wakaweza kushiriki kutokana na ubora wao mkubwa ambao wameuonyesha kwa siku za hivi karibuni. Hivyo ni jambo kubwa. Lakini pia kuhusiana na mashindano hayo ambayo CAF ipo tayari kuyaanzisha, kuna kiasi ambacho kila klabu itatakiwa itoe ni shilingi bilioni 46. Ni kiasi ambacho rais wa FIFA alitangaza kama kiwango cha kuwekeza ili kupata nafasi ya kushiriki mashindano hayo. Sasa pesa ambayo inatajwa ni bilioni 46, jambo ambalo watu wengine wameshangaa kwamba imekuwaje, lakini Barbara Gonzalez amesema kwamba wanalitazamia ili kuweza kushiriki mashindano haya, hivyo kuna uwezekano mkubwa wakaweza kushiriki. Lakini pia kwa upande wa Barbara Gonzalez kuna mambo ya kujivunia kwa upande wake, kwa mambo ambayo ameyafanya. Amejitahidi sana kutengeneza network na viongozi wakubwa wa soka Afrika na duniani. Nadhani klabu nyingi huenda zikawa zinatazama kwamba masuala haya yako vipi. Lakini pia tayari tunaona Gonzalez ameingia Simba, lakini pia amefanya ziara mbalimbali. Ametembelea Al Ahly, ametembelea Zamalek, ametembelea Mamelodi Sundowns Na sasa Morocco, ikiwa ni miezi 6 tu ndani ya klabu ya Simba. Hivyo kwa upande wake anafanya mambo makubwa. Kwa upande wako, je, Simba itaweza kufanikiwa kushiriki mashindano ya African Super League? Toa maoni yako hapa chini nami nitayapitia. Naitwa Sherito JR, hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.